Zaidi ya wafanyakazi wa vibarua 80 katika eneo bunge la Naivasha wamegoma hii leo baada ya madai ya kusimamishwa kazi sikukuu ya kwanza mwaka mpya. Wafanyakazi hao wanaohudumu katika Wizara ya Mazingira wamelaani hatua hiyo, wakimtaka gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika kuwajibika. Wanasema wengi wao waliarifiwa kuhusu hatua hiyo kupitia rafa za simu, huku baadhi wakipigwa na butwaa kupata nafasi zao zimetwaliwa na waajiriwa wapya. Wakazi hao kutoka maeneo tofauti ya Naivasha sasa wamesalia katika njia panda wasijue pa kuanzia mwaka. Hatua hii inachukuliwa wiki chache tu baada ya mawaziri wa kaunti ya Nakuru kuanza kazi zao baada ya kuapishwa.
Pewa habari yoyote, tulifanya kuamkia kazi, tunapata wengine wanafanya kazi, ndo tukarudi tukaambiwa ati tumefutwa kazi, hatuyuko kazi bila sababu yoyote, bila notice, tulifutwa hivyo.
Lazima kama uko na makosa uambiwe ni makosa gani umefanya na upewe notisi. Hata mfanyikazi wa nyumba huwezi mwambia amuka asubuhi uende kwenu, lazima umpe notisi ili ajipange, na akijipanga na akuwe na fare yake ya kurudi kwao akijua yuko kazi. Lakini sisi tulifutwa tu.
Kama sisi wengine tuko na watoto, wengine wako na watoto wenye wanatakana waingie shule, hata tayari hatujalipwa mwezi ya Disemba hii. Ama tumelipwa? Hatujalipwa. Alafu kuna arrears ambapo hata kama ni kufutwa, si mpaka hata lazima tuwe na process. Lakini process ambapo yenye hatujui kama ni governor ndio walifanya haya yote ama ni MCA, hatujui. Lakini tungeomba tu, tuko na mauchungu. Na governor kama anatusikia, achukue jukumu mara moja, afanye nini? Aturudishe wapi? Kazi.